Tuko hapa on and for to ensure that we put the final touches for an election ambayo tayari I am hopeful watu wa Msambweni have decided, which Faisal Abdullah will definitely scoop with flying colors. Kwa hivyo mimi nitaachia hapo na nitamwachia ndugu yangu Mwashetani ambaye ndio host MP hapo for the time being, ili aweze kualika wenzetu including yule katibu mkuu tunayemtambua.
Sisi tunashukuru kwanza wale wajumbe ambao wamekuja kutusaidia, kwa sababu siku zimebaki 4 na candidate wetu ashaonyesha ishara kuwa yeye ndio atakuwa mshindi, na imani yetu ni kuwa wananchi wa Msambweni wataonyesha uzalendo, kwa sababu huyu ni candidate ambaye ameshikwa mkono na viongozi wote wa Pwani, viongozi wote wa Kwale, tukiwa na gavana Mvurya, naibu wake, mimi mwenyewe ambaye ni Mwashetani mbunge wa Lungalunga, pia vile vile mbunge wa Kinango Benjamin Tayari na Tandaza. Kwa hivyo sote kama viongozi tukiwa nyuma candidate, imani yetu ni kwa wananchi wataonyesha uzalendo wa kuchagua yule ambaye wanamtaka, kwa sababu haya ni mashindano baina ya wengine na gavana wetu, na sisi tukiwa viongozi tunaamini kuwa ile kazi ambayo Faisal ilikuwa akifanya ni kazi ambayo imempa kipaumbele, kwa sababu yeye ndo anajua ni kona gani za kwenda zile project ambazo zilikuwa zimesimama. Na sisi imani yetu kama viongozi ni tusimamie nyuma ambapo vitu vinafanyika. Hatutaki kuzungumza rocket science, kwa sababu mwaka mmoja na nusu hakuna kiongozi ambaye anaweza kufanya maajabu, lakini ni kuendeleza kile kilichobaki. And the only candidate who will be able to do that is Faisal. Kwa maana sisi sote tumemshika mkono, na imani yetu ikifika tarehe 15 wakati ya kuapishwa next year, tukirudi recess, tutamshika mkono kumpeleka akaapishwe, kwa sababu tumeiona ground, wala tuna wasiwasi. Alafu tutahakikisha katika kila, usisikie ukaambiwa ati kutaibiwa, hakuna kuibiwa. Sisi wenyewe tuko sawa, tutahakikisha kila sehemu tumeweka usalama na kura zitapigwa kisawasawa, wananchi watasimama kidete, na sisi wenyewe pamoja na wenzetu tutahakikisha zile kura ambazo zimewekwa kwenye debe zimehesabiwa kikamilifu. Hatuna wasiwasi, usalama upo, na tayari tumezungumza na DCC, tumezungumza na County Commissioner, tumezungumza na wote ili wahakikishe usalama, kwa sababu tumekuwa na usalama miaka yote hapa Kwale. Hatujawahi kufanya kura ama kupiga kura za kelele. Kwa hivyo imani yetu ni ile desturi yetu tutaizuia na tutaweka, na tuko na imani kuwa Faisal atakuwa mshindi tarehe 15 jioni. Ikifika jioni zikihesabiwa kura tutakuwa washindi, kwa sababu kura za pande zote tuko nazo. Ukiangalia kuanzia sehemu ya Ramisi ambayo ni Bodo mpaka Kindongo, mpaka Kinondo hapo, ukifika Kinondo hiyo ni stronghold ya Faisal. Alafu ukija juu wenzetu ambao tuko Cosmopolitan tayari pia tuko nao, kwa sababu wanajua upande ule mwingine kulikuwa na matatizo gani. Kwa hivyo tunawashukuru wale wajumbe ambao tumefika na wamefika, na tuko wajumbe zaidi ya 80. Ikifika kesho, ikifika Jumapili tutakuwa wabunge zaidi ya 80. Alafu tuko na rali ambao tutakuwa nao Jumamosi, ambayo hiyo itakuwa ni rali ya kufunga mchezo, ili ya kukata na shoka, ili wananchi wajue kweli Hustlers Nation imeingia sehemu yake.
Kata na shoka, tutamuita Mbai
Basi wacha ni
lakini mwanzo acha Mbai tu, tulikuwa na mpangilio, sio
atafika bye.
Kwa jina ni Nimrod Mbai, mjumbe wa kutoka Kitui East.
hiyo tu ama mtu ame
Nimefika hapa Msambweni kutoka jana kusimama na candidate wetu Bwana Faisal kwa sababu mingi. Sababu tumeangalia Faisal alikuwa anafanya kazi na mjumbe mwenye aliaga, alikuwa PA wake, alikuwa chairman wa mambo mengi yake, na mjumbe anaweza endeleza yale mambo Mheshimiwa Dori alifanya. Jambo lile lingine ningesema, tumefikia mahali saa hii nchi yetu tunaingia katika ile inaitwa third liberation, wananchi wenyewe kujichukulia mamlaka kuliko kusukumiwa mamlaka kutoka juu. Wakati nasema hivyo ni nini? Tumeangalia candidate wetu hapa Faisal ameingia kwa wananchi kuomba kwa unyenyekevu apewe nafasi ya amalizie kazi ya Dori, na kama Mungu atafungua nafasi aendelee na kazi. Tumeangalia yule candidate mwingine, na si vizuri kusema, lakini tutasema amekimbia kwa viongozi mabwigi wale wa kisiasa, wale wanadhani hao ndio wenye nchi, wamsukumie kwa wananchi.
Bepari abepari
Ameita Mheshimiwa Raila Odinga jana, wameshinda hapo wakizunguka, Gavana Joho akidance all around kwa sababu hao ndio wao. Alafu pia tumemwona amekimbia pia, badala ya kuenda kwa wananchi ground, akakimbia kwenda kutafuta rais pia, ati wapige picha ndio wananchi waone ako na wale. Lakini candidate wetu amekimbia chini kwa wananchi ndio wamuinue.
Na hapo ndio tunataka kwenda. Tukikosa nafasi ya wananchi kusema saa hizi, itamaanisha wale wenye wanafikiria ndio wenye Kenya wataendelea kutukalia. Ni lazima saa hii tuchukue Faisal, na waomba kwa unyenyekevu, ndio uzito ya mwananchi mwenye hata hana ID, hana chakula, hana nini, ionekane katika nchi yetu. Hakuna mtu amezaliwa na wanawake wawili hii Kenya, kila mtu amezaliwa na mama moja.
Wacha nani, wacha
Alafu
alafu
Asante sana. Sisi tumekuwa hapa Msambweni. Faisal ameuza sera kila sehemu yoyote, na kila jamii wanaoishi hapa Msambweni wamemuunga mkono. Lakini vile mnajuavyo, ghasia na chama cha ODM inalala chumba kimoja, inajifunika blanketi moja. Vile tulikuwa kule Kibera, kofia yangu ikipotea, sasa wasifikirie tena leo tena watanipata huku tena waninyang'anya kofia nyingine. Cha msingi kilichofanya mimi nije hapa na hii kikosi yote ikuje hapa ni kuweka mikakati kabambe, juu kulia, kushoto kulia, kwamba wananchi wa Msambweni waamke asubuhi wamchague Faisal ambayo ndiyo mjumbe ambao wao wanataka. Na tuna habari kwamba kuna wale watu ambao wanaletwa kutoka Nairobi. Tayari watu 15 walikuwa wameshuka. Nashukuru mashetani kwa sababu alikamata wanne wakafungwa kwenye mgomba wa nazi. Na tuko tayari. Tuko tayari. Wamama wenyewe wamesema watalinda kura zao. Unajua uzuri huku watu wa huku wengi ni weupe weupe. Kwa hivyo wale ambao wanakaa weusi weusi wao wanajulikana kwamba si wa kutoka huku. Na tafadhali ukaa nyumbani, kama uko na bibi lisha bibi. Kama uko na watoto shule zimefungwa, hata jaribu kufundisha watoto A, E, I, O, U kuliko kuja hapo lete zogo alafu uvunje mguu utandikwe. Sababu tuko tunaenda kuhakikisha ya kwamba malengo ambayo yalimfanya Faisal akatafuta hiki kiti ya kuleta maendeleo katika watu wa Msambweni hapa, haswa kuendeleza kazi nzuri ambayo ilikuwa inafanywa na Mheshimiwa Suleiman Dori, kwamba yale malengo hayaingiliwi na mtu yeyote. Tumetumia akili, tutaendelea kutumia akili kwa kuuza sera, lakini siku ya kupiga kura tutapiga kura na hakuna mtu ambaye ataacha mikono yake nyumbani. Tumejipanga. Ile maneno tulihangaishwa huko na tukaona party leader wetu Rais Uhuru Kenyatta akawaunga mkono kwamba sisi viongozi ndio tulipigwa because tunaweza enda tukajitibu pale Nairobi Hospital. Sasa saa hii tumekuja, tumejipanga, tuko tayari kwa lolote lile. Hatujakuja my friend, kwanza ule Simba Arati ajue nimetafuta chingororo wake wenyewe, niko nao karibu 28. Kwa hiyo akikuja kama amejipanga, ajipange sawa sawa.
nenda nani mwanzo.
Basi pia mimi nataka niongezee kwenye viongozi wamesema. Kwanza kabisa tumekuja hapa leo kwa sababu tunakuja kuunga rafiki yetu Faisal kwa kuwania kiti ya Msambweni kupitia independent, kwa sababu mnajua ya kwamba kinara wa chama chetu Uhuru Kenyatta alihama akaenda ODM, na wakasema hawawezi wakasimamisha candidate kutoka Jubilee kwa sababu wao walisikizana ya kwamba nafikiri 75% ya Jubilee wale vigogo wa mama kwenda ODM. Sisi tumekuja hapa kusimama na huyu ndugu yetu, na vile vile mimi nataka niongezee tu maneno mawili niseme ya kwamba uchaguzi itafanyika tarehe 15, na kulingana na vile mimi najua ama kulingana na vile ninaelewa siasa, tarehe 15 hiyo huyu ndugu yetu atakuwa mshindi, kwa sababu Wakenya wamejua tofauti ya maji na mafuta. Wale vigogo, wale dynasties, wale wanafikiria wao ndio wenye Kenya, alafu sisi ni others. Others wamerefuka sana, wamejua ya kwamba hii Kenya ni yao kushinda wale watatu vigogo wale wanajipanga. Jana nilishangaa sana kuona candidate mwenye anamenyana na huyu ndugu yetu amesimama na party leader wangu, boss wangu kule Mombasa wakipiga picha. Na hapo ndio uliona nilisema ya kwamba hata kama boss wetu amehama kwenda ODM, Lakini ODM na dynasties na hawa vigogo kama watu 8 7, mnajua Kenya hii ni kitu moja. Lakini kitu nataka niombe wananchi wa Msambweni ni ya kwamba piga kura kwa amani, tokeze kwa wingi, kuhakikisha kwamba hakuna mtu atasurutisha mtu mwingine. Sisi wote tuko hapa. Mnajua wakati tulikuwa Kibera, kenye ilifanyika kule Kibera, lakini mimi niko na haki ya kwamba tabia ya Kibera na tabia ya Mombasa ama tabia ya South Coast ni tofauti. Na pia vile vile niliona ndugu yangu Joe amezunguka hapa na matusi. Niliona akitusi gavana wa hapa Mvurya, na mimi mnajua vile niliwaambia kuanzia pale awali, mimi na gavana Joe na Gideon Moi sisi ni watu wa class moja kwa upande wa masomo, maneno hiyo yote ingine. Lakini Mvurya na watu wengine kuenda huko ni watu nafikiri wako na makaratasi ile genuine. So nilikuwa nataka niambie Joe asidhani kuuza dawa ni kupata umaarufu. Asidhani kupata pesa ni kupata umaarufu ya matusi. Sisi tumekuja hapa South Coast kama mandugu na marafiki waliokuwa wa marehemu Dori, na vile vile tumekuja kusimama na mwenye tunajua ya kwamba hata Dori angeulizwa kule kaburini ni nani angesaidia, angesema mchague huyu mwenye amefanya kazi naye Faisal kwa muda mrefu. Na mnajua ya kwamba pia Dori alikufa kwa sababu ya frustration ya ODM na Raila Odinga. Na mnaona hiyo frustration inasukuma Aisha Jumwa mpaka leo ako kotini kila siku kwa sababu ya msimamo wake mkali wa kisiasa. Sasa tuambia mabwenyenye ni muda mfupi sana mko naye. Sijui mtakunja hii mashamba zenu muende nazo ama sijui mtafanya nini, kwa sababu Wakenya wamerefuka na wanazidi kurefuka kila siku. Na ndio mtaona ushindi ya huyu candidate wetu na yule mwingine wa ODM. Sisi tumekuja hapa kumsaidia yeye kama wana Jubilee kwa sababu hatuna candidate wa Jubilee. Na naona boss wetu pia ameenda kusaidia ule mwingine kwa sababu yeye alihama kwenda ODM. So hii dunia imesambaratika, yani watu wako upside down. Lakini tutajipanga wakati hustlers watasimama na kujua ya kwamba hii injini yao na wao ndio wengi. Najua huwa ninasema kila siku kuna wale hawajui, ukiulizwa kama unasikia njaa watakuuliza kama umekosa nafasi ya kukula, kwa sababu hawaelewi kuna watu hawana chakula. Watakuuliza, unajua mtu kama sasa Uhuru Kenyatta, Gideon Moi, huyu mtu wangu sasa Joe, kwa sababu amechanganyikiwa kidogo, kwa sababu yeye aliongeza na dawa na bangi ako kwa hiyo group. Ukiuliza yeye maneno ya chakula atakuuliza kama ulikosa time ya kukula ama ni nini ilifanyika. Ndio mimi nataka niambie Wakenya, kuna watu hawajui nyinyi mtaenda, watoto wenu wataenda shule namna gani Januari. Kuna watu hawajui watakula nini lunch time. Kuna watu hawajui watakula nini jioni. Wanaamuka wakiomba Mwenyezi Mungu. Jameni, tushikane wote kama wale wanyonge ama wale wamekuwa na process. Unajua hustle ni process. Tushikane wote tuwe kitu moja, tuhakikishe ya kwamba tumefungia watu virago na tutawapatia security. Hatutawahangaisha bila wanatuhangaisha, lakini tutaweka kwa kona ile wanafaa kujua ya kwamba hii Kenya ni ya Wakenya wote. Mwenye ako na pointi moja, mwenye ana, mwenye anaishi land, mwenye analipa rent, mwenye anaishi na mjomba yake, mwenye anaishi na dada yake. Na ndio mimi Mungu anasema Wakenya ni wazuri sana kwa sababu mtu mmoja ako kazini anabeba watu zaidi ya 30. Na ndio sisi tunataka tushikane sasa, sisi wote hii yenye tunabebana. Tuache hao wenye wamejiweza. Alafu tubebane tukiongozwa na hii ndugu yetu tarehe 15.
Mimi nitakuwa mchache wa maneno. Kwanza ni kuwauliza wananchi wa Msambweni, niwakumbushe alama ni ndizi na candidate ni Faisal ambaye tunatarajia atakuwa mwakilishi wao ndani ya bunge. La pili ni waulize wananchi wa Msambweni wapige kura kwa amani na wasikubali kutishwa na wale watu ambao wanapanga vitisho. Na tumwambie Matiang'i na wale watu wa BBI, test ya kwanza ya kama hiyo BBI yenyu ni ya ukweli, ni ya kuleta Wakenya pamoja, ni hapa Msambweni. Tuambie Matiang'i anajua wale wanaopanga fujo na vurugu Msambweni, sababu wanajua wameshindwa, washashindwa uchaguzi. Na mnajua chama cha ODM wakihisi ya kuwa wanapoteza uchaguzi, dawa yao huwa ni fujo. Kwa hivyo tumwambie Matiang'i na serikali, Wahakikishe ya kuwa wananchi wote wa Msambweni hakuna hata mmoja atakayetishwa asipige kura. Tunajua tangu juzi wameanza kutishia watu, kuita watu wengine ni wabara na kutishia wengine ambao wanajua ni wafuasi wa Faisal wasitokee kupiga kura. Tunawauliza watu wote watokee wapige kura, usalama utakuwa wa kutosha. La mwisho, haya mambo mnasikia na ni desperation ya ODM wakisema kuwa candidate wao ni candidate wa serikali. Serikali haina candidate, na kama serikali iko na candidate, nitawauliza wananchi wote wa Msambweni, tafadhali muache serikali ipigie candidate wao kura. Nyinyi kama wananchi wa Msambweni, pigieni candidate wenyu na alama yake ni ndizi, Mheshimiwa Faisal. Sasa wa serikali muacheni apigiwe na serikali. Huyo wanasema ni wa serikali, atapigiwa kura na serikali, na hata msipompigia kura nyinyi kama wananchi, serikali itampea kazi. Kwa hivyo muache serikali apambane na serikali, nyinyi mpambane na hali yenu na kumpigia Faisal na alama yake ya ndizi. Tena ndizi, mnajua msimu huu ni wa mandizi. Machungwa hayako kwa msimu. Ukiona chungwa kwa soko ujue limeoza, lanukia, lanuka vibaya. Kwa hivyo msijaribu, mjue ni sumu. Na ndio hiyo sumu ya fujo, vurugu na kujiita candidate wa serikali. Wa serikali nimewaambia muachie serikali. Nyinyi kama wananchi wa Msambweni mujichagulie kiongozi na mtumishi wenyu, na huyo mtumishi ni Faisal na ndizi.
Well, naam, niko hapa nikiwa naibu katibu mkuu wa chama cha Jubilee na nimekuja hapa ili kuungana na wale ambao wana msimamo mmoja wa kumsupport candidate katika Msambweni ambaye ni candidate wa independent, alama yake ni ndizi na ni huyu ndugu yetu Faisal. Tumesema kwamba tutamsupport kwa sababu chama chetu kilikata kauli bila kutuhusisha kwamba hatutaweka mpinzani wowote katika kiti cha Msambweni, na ndipo tukawa na uhuru, kwamba tutatafuta candidate ambaye atakuwa na wazo kama sisi letu, na kama Jubilee tungekubali kuweka candidate katika Msambweni, na tumai kwamba Faisal angekuwa ndiye huyo candidate. Kwa hivyo tumekuja hapa na demokrasia ya Kenya imebadilika. Umeona jana kiongozi wetu wa chama Rais Uhuru Kenyatta amepiga picha na yule candidate wa ODM. Hiyo ni sawa. Hiyo ni sawa kabisa. Hiyo ni demokrasia mpya katika Kenya kwamba tusijali vyama, tujali yule kiongozi ambaye ana sera zake unaona zitakusaidia wewe mwenyewe kama mwananchi. Kwa hiyo tunawaeleza watu wa Msambweni, pigieni kura Mheshimiwa Faisal, sisi tutafanya kazi na yeye, na yeye pia tayari alikuwa anafanya kazi na Mheshimiwa marehemu Dori ambaye tulimheshimu, ambaye alichaguliwa na ODM, lakini alikuwa ameona sera za upande zetu, upande ya Hustlers, kwamba ilikuwa ndio inaweza kusaidia wananchi wa Msambweni, na yeye alikuwa ameanza kufanya kazi na sisi, na hata alihangaishwa sana kufukuzwa katika ODM kwa sababu ya kufanya kazi na sisi. Kwa hivyo tunamwambia ndugu yetu Faisal tunamtakia mema. Tunasema tu kwamba vile tuko na vile wananchi na vile tumezunguka hapa, ushindi iko upande wetu. Kazi yetu ni kuchunga kura isiibiwe, na sisi tunaamini kwamba Kenya hakuna mambo ya kuiba kura. Yale ODM wanaweza kufanya ni mambo ya kufanya fujo. Kwa hivyo sisi tumejipanga, hatutakuwa na fujo hapa, na tunaomba serikali ilinde usalama na kila mtu apige kura na aende nyumbani na wakubali matokeo ya uchaguzi. Hiyo ndio kitu cha muhimu katika Kenya hii. Watu wakubali matokeo ya uchaguzi, iwe uchaguzi ndogo, iwe uchaguzi kubwa, tuwe tayari kubali matokeo. Kwa hivyo wacha nikaribishe Faisal aseme lake.
Asante sana Mheshimiwa Khalid. Mimi ndio Faisal Abdallah Bader, candidate katika hichi kinyang'anyiro cha Msambweni by election. Na mwanzo kabisa nataka nishukuru wale viongozi wote ambao wamekuja kunipatia support. Nataka kuambia asante sana. Pili, nataka kuhimiza na kusisitiza watu wa Msambweni tarehe 15 wajitokeze kwa wingi, wende watimize jukumu lao la kuchagua kiongozi, kwa sababu sisi kama watu wa Msambweni tumekosa uwakilishi ndani ya bunge la kitaifa kwa zaidi ya miezi 8 sasa. Kwa hakika tumeachwa nyuma sana. Sasa hivi tunataka tupatiwe nafasi kama watu wa Msambweni, uchaguzi ufanyike kwa njia ya haki na uwazi, usawa. Watu wa Msambweni wafanye uamuzi wao.
Na mimi sina hofu, I'm very confident that kuanzia tarehe 15 mimi ndio nitakuwa mbunge wa Msambweni kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu mpaka jana mimi nimeshamaliza kuzunguka eneo bunge lote zaidi ya vijiji 116. Jana jioni saa 11 na dakika 20 nimemaliza kijiji cha mwisho. Kwa hiyo I'm very confident, wananchi wamenielewa, sera yangu imekubalika, na la muhimu zaidi ni ile kazi endelezi. Na mimi nataka niwahakikishie pale tulipoachia tukiwa na marehemu mbunge wetu, na mimi nitaanzia kutoka pale kwenda mbele. Kwa hiyo mimi nataka niwasisitize tu tarehe 15 mujitokeze kwa wingi asubuhi, mwende mufanye lile jukumu lenu la kuchagua kiongozi wenu. Na mimi nataka tu pia kuambia vile vyombo vya usalama, wao pia nao watimize jukumu lao la kulinda salama na kuweka amani, ili huu uchaguzi ufanyike kwa njia ya amani, kwa sababu tuko na maisha baada ya tarehe 15. Hii siyo do or die. Sisi tuko na maisha baada ya tarehe 15 ambayo tunataka kama jamii tujiendeleze kimaendeleo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya. Sasa twendeni directly.